Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na siku zijazo unakuwa ni miongoni mwa watu ama mwa wanafamilia ambao wanatizama channel ya Winner Media na kuweza kupata taarifa mapema kabisa kuliko watu wengine, kwa sababu tayari umekuwa umeshajiunga na familia ambayo mapema tunakuwa ukiweza kupokea notification, yani ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya imetokea. Basi unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuhabarika. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini maoni yako kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitakuja kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, karibu tena na kukaribisha kuweza kujua muafaka kinachoendelea sasa hivi katika mtanange wa klabu ya Dar Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns, mtanange wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Tanzania ikiwa imeweza kuingiza timu mbili. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Al Hilal kumrazi, na Yanga dhidi ya Mamelodi. Lakini ukitizama kwenye promo, Yanga ndio wanazungumzwa sana kweli kweli dhidi ya Mamelodi Sundowns kuliko hata Simba ambao wanakutana dhidi ya Al Ahly. Ikumbukwe ya kwamba Al Ahly ameshakuja mara kadhaa hapa nyumbani Tanzania na akawahi kuondoka kwa kichapo cha bao 1-0 mbele ya Simba. Labda pengine ugeni wake ndio maana aushtushi kuliko huyu Mamelodi Sundowns ambapo kwa miaka kadhaa hajacheza na timu ya Tanzania, ndio maana umeweza kushuhudia promo ikiwa ni kubwa kweli kweli. Sasa tunaweza kuangazia kocha Miguel Gamondi amesema ya kwamba kuna nyota ambao pengine angeweza kupenda kuweza kuanza nao katika mtanange wake, ambapo anasema ya kwamba kikosi chake ambacho yeye ameweza kukiandaa na ameweza kutangaza kwamba orodha ya nyota ambao watakuwepo katika kikosi chake. Kwa kwanza kabisa amesema kwamba golini atabaki Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake na shughuli yake inavyokuaga. Amesema kwamba ni mtu muhimu kabisa kuendelea kubakia katika eneo la ulinzi, huku akiwa na msaidizi atakuwa ni Metacha Mnata, huku nazungumzia Abu Twalibu Msheli, yeye amebakia zake kule katika kombe katika mechi za kimataifa ambazo zinaendelea kuchezwa. Huku beki namba 2 amesema ya kwamba kutokana na Attohoula Yao Kouassi kuweza kuwa majeraha na kuwa na majeruhi, hivyo basi katika mbavu ya kulia katika mechi hiyo amependa kabisa yeye amesema kwamba angependa kuweza kuanza na Dickson Job kwa sababu anaamini ya kwamba Job ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kurudi kukaa katika nafasi yake kutokana na kuweza kupata majeruhi kwa Yao pamoja na Kibwana Shomari ambao ni professional kabisa, beki namba 2. Huku beki namba 3 amesema kwamba anaanza na Lomalisa. Lomalisa akikaa pale, Joyce Lomalisa ana imani ya kwamba ataweza kutembea vizuri na wapinzani. Huku namba 4 unaambiwa kabisa pale atakuwepo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca unafahamu shughuli yake. Na huku mwalimu amesema ya kwamba pale ana imani ya kwamba atakuwa na watu sahihi kabisa akisimama.
Ibrahim Bacca, huku namba 5 atakuwepo ni Gift Fred akiweza kusimama kutokana na Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa katika timu ya taifa katika majukumu huko. Kwa hiyo pale atakaa Gift Fred kutokana na urefu wake ataweza kusaidia katika mipira ya vichwa. Huku unazungumzia namba 5, namba 6 sasa pale atakuwepo si mwingine bali ni Khalid Aucho, shughuli yake vyema kabisa, unafahamu kila kitu. Huku namba 7 si mwingine bali ni Max Nzengeli akiweza kupewa nafasi katika mtanange huo kama namba 7. Namba 8 atakuwepo Mudathir Yahaya Muda Day, na kwa sababu ni siku yake basi tutegemee kuweza kuona makubwa kabisa katika shughuli hiyo. Huku unazungumzia namba 9, mwalimu amesema ya kwamba Musonda inabidi akae pale ili aweze kumaliza shughuli nzima kabisa, kwa sababu ndio mtu muhimu kabisa. Huku namba 10 yuko Stephane Aziz Ki, shughuli yake kila mmoja anaifahamu na kila mmoja amekuwa akielezea ubora wake. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki yuko fit kalifiti kuweza kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mtanange huo kuelekea katika mechi yao ijayo dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo unaambiwa ni shughuli kweli kweli, sio poa, sio kinyonge. Huku katika namba 11 yuko Pacome Zouzoua. Pacome amejumuishwa kwenye kikosi kwa sababu mwalimu amesema kwamba yuko fiti baada ya kuweza kupata majeraha katika upande wa goti. Kwa hiyo sasa hivi anamuona kabisa ni mtu ambaye anafaa kutumika katika mtanange huu muhimu kabisa. Lakini kikosi ndo ameweza kukitangaza hicho, huku akisema ya kwamba anakao kosekana ni Kibwana Shomari, Attohoula Yao Kouassi ndio watakaokosekana, lakini wengine wote watakuwepo katika upande wa benchi, watu kama akina Okla Magic, Skudu Makudubela na wengine kibao. Lakini pia taarifa ni kwamba kuhusiana na hali ya kikosi cha klabu ya Young African, wenyewe wanasema ya kwamba wanahitaji kuweza kuweka alama katika soka la Afrika, huku unaambiwa za ndani kabisa GSM ameweza kuweka mzigo wa maana, yani hamasa, unaambiwa ni zaidi ya shilingi milioni 500 endapo Yanga tu akiweza kupata ushindi katika mtanange huo mkubwa. Hivyo basi wachezaji na benchi la ufundi wanaweza kuondoka na zaidi ya shilingi milioni 500 pale kama sehemu ya bonus tu katika mtanange huo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga hii mechi wanaitaka na wanaonyesha zaidi ya kwamba hawapo kwa ajili ya kuweza kupoteza mchezo, wapo kwa ajili ya kuweza kushinda na hawahitaji kwenda kusindikiza ama kwenda kupaki basi, bali wanahitaji kwenda kupambana. Ndio maana umeweza kuyaona haya. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri wakati wa mechi hiyo ya Mamelodi Sundowns wakiweza kualikwa dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria.